Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwa toleo la podcast nyingine hapa Kujua Ministries. Tumefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi. Sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwandishi na msomaji wa somo hili. Karibuni wapendwa. Leo tutaangalia Zaburi mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 na kujifunza kuhusu makabila mawili. Nisikilize ninapowasomea mistari hii. Nijibu nikuitapo, e Mungu wangu mwenye haki. Nipumzishe katika shida zangu. Nirehemu, usikie ombi langu. Enyi watu, mtabadilisha utukufu wangu kuwa aibu mpaka lini? Mtapenda udanganyifu na kufuata miungu ya uongo mpaka lini? Fahamuni hakika kwamba Bwana amewatenga wale wamchao kwa ajili yake. Bwana atanisikia nimwitapo. Wazo kuu la somo la leo ni katika macho ya Mungu kuna makabila mawili ya watu, yaani walio haki au wasio haki. Hakuna lingine. Sikiliza tena. Katika macho ya Mungu kuna makabila mawili ya watu, walio haki au wasio haki. Hakuna lingine. Dada zangu, kumbuka wakati wa nyuma ulipokuwa mtoto katika shule ya msingi. Hapo kulikuwa makundi tofauti tofauti ya wanafunzi kadhaa. Kulikuwa kundi la wale waliopenda michezo sana, na lingine la wale wenye akili kubwa waliotaka kusoma tu. Pengine kulikuwa kundi la wale wenye fedha zaidi, na hao waliopenda kufanya fujo zaidi. Labda wewe ulijiunga au uliunganishwa na kundi lililokuwa na watoto waliofanana na wewe zaidi. Makundi hayo hayakuwa makundi rasmi ya shule, bali yaliundwa na watoto waliotaka kushiriki pamoja na wale waliofanana nao. Hata sisi binadamu wakubwa hupenda kuenenda na hao wanaofanana nasi. Yaani, hali hii ya kujipanga na kujitenga katika makundi si hali inalofanyiwa na watoto tu. Kuna makundi mengi au makabila mengi ya watu hapa duniani. Sisi binadamu hupenda sana kujigawa kwenye makundi. Kawaida tunakubali watu katika kundi au kabila letu ambao hufanana nasi katika mawazo, Undugu, lugha, mwonekano, elimu au hali ya kifedha. Kwa nini ni hivyo? Ni kwa sababu sisi binadamu hupenda kuwa pamoja na watu walio kama sisi. Lakini mara nyingi hali hii ya kujitenga limesababisha matatizo mengi duniani, yaani ubaguzi, vita, kiburi, migogoro na hali ya kutoelewana. Lakini katika Zaburi 4 twagundua kwamba Mungu huona makundi au makabila mawili ya binadamu tu. Kabila la kwanza ni wale wasiomcha Mungu, na kabila la pili ni hao wanaomcha Mungu. Zaburi nyingi na Biblia nzima inathibitisha na kuongelea makabila hayo mawili. Kwa hiyo ni muhimu kwa sisi binadamu tuelewe kwamba sisi sote tupo katika kabila la kwanza au la pili. Yaani wewe upo katika kabila la wasio haki au upo katika kabila la wenye haki. Katika macho ya Mungu hakuna kabila lingine. Kabila la wasio haki ni la watu ambao ni wadanganyifu, wanaofuata miungu ya uongo, yaani dini za uongo. Watu hao wanaweza kujiona kuwa watu wa kidini na wanaweza kusema maneno mazuri sana kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Kama Isaya 29 mstari wa 13 inavyosema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Katika kabila la wasio haki ni watu wote wasio wenye haki machoni pa Mungu. Katika Agano Jipya, kabila hili linajulikana kuwa hao waipingao kweli kwa uovu, Warumi 1 mstari wa 18. Na wale ambao hawataurithi ufalme wa Mungu, Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini kuna shida kubwa zaidi. Ni kwamba watu wote wa dunia wamekuwa washirika au ndugu wa kabila hili tangu kuzaliwa kwao. Sikilizeni kwamba tena ni kwamba watu wote wa dunia wote wamekuwa washirika au ndugu wa kabila hili tangu kuzaliwa kwao, yaani kila mtu bila hitilafu wala ubaguzi. Warumi 3:23 inatuambia kwamba watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Vile vile katika mistari mingi ya neno ikijumuisha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3 12, samahani, mstari wa 12 na Mithali 15 mstari wa 29, tunajifunza kwamba Mungu hasikii maombi ya wale wa kabila la wasio haki, bali yuko mbali nao. Tusikilize Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12. Inasema, kwa maana macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake yako makini kusikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana uko kinyume na watendao maovu. Na Mithali 15 mstari wa 29 inasema, inakubaliana kwa kusema Bwana yuko mbali na waovu, bali husikia maombi ya wenye haki. Kuna shida kubwa kwa binadamu wote wakiendelea katika kabila hili.
Habari hii ni mbaya, lakini Mungu ametuambia habari njema pia. Ametuonyesha kuna njia kwa kukaribishwa katika kabila la pili. Zaburi mlango wa 4 mstari wa 3 inasema kwamba jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimwitapo. Biblia nzima inatoa picha kubwa ya mpango wa Mungu kuwakomboa watu wa kabila la kwanza waingie kwenye kabila la pili, yaani kabila la wenye haki. Mpango huu umefunuliwa katika Agano Jipya. Ni mpango wa ukombozi katika Yesu Kristo. Katika Agano Jipya tunajifunza kwamba hatuhitaji kuendelea katika kabila la wasio haki. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 inasema kwamba kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Yaani Yesu ni mwenye haki, sisi ni wasio haki, ili awaletee ninyi kwa Mungu. Maana yake ni mtu yeyote anaweza kuingizwa na Mungu katika kabila la walio haki kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeweza kuingia mwenyewe. Hakuna bila Yesu Kristo. Katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu, ila kwa njia na yeye. Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 inafundisha kwamba wanaomkiri Yesu kwa midomo na kumwamini kwa moyo ndio hao watakaokaribishwa katika kabila la wenye haki. Dada yangu, ukitaka kusikiwa na Mungu, ukitaka kuwekwa katika kabila lake, lazima utubu dhambi zako na kumwamini Yesu kuwa Bwana wa maisha yako. Halafu ukimwamini na kumkiri, utawekwa katika kabila la Mungu, tena kama Biblia inayosema katika Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9a, utaitwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, na pia utakuwa mmojawapo wa watu wa milki ya Mungu. Leo uelewe kwamba Mungu hatugawi sisi katika makundi mawili kwa sababu za undugu, rangi, fikra, lugha, mali, matendo mema au mengineyo yetu. Kuna wazo kuu katika hiyo Zaburi 4, yani katika macho ya Mungu kuna makabila mawili ya watu, yani walio haki au wasio haki. Hakuna lingine. Kumbuka kwamba kabila la Mungu ni la wenye haki. Hakikisha upo katika kabila la wale wamchao Mungu, waliotengwa naye kwa ajili yake. Katika kabila hili hakuna kitu cha kututenganisha. Hakuna lugha, rangi, utamaduni wala mila zitakazotutofautisha. Jambo linalotuunganisha sisi katika kabila moja ni Bwana yetu Yesu Kristo. Sikilizeni tena, jambo linalotuunganisha sisi katika kabila moja ni Bwana yetu Yesu Kristo. Halafu siku moja ya baadaye sisi sote katika kabila moja la Mungu tutamwabudu mbele ya kiti cha enzi tutakapopaza sauti zetu pamoja na kusema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Dada yangu mpendwa, Natumai wewe upo pamoja nami katika kabila la Yesu. Ubarikiwe. Tuombe. Mungu Baba yetu, tunasema asante kwa jinsi ulivyotufanyia njia ya kuingia katika kabila lako. Kama kuna mtu anayesikiliza leo ambalo bado yupo katika kabila la wasio haki, naomba kwamba amwamini Yesu kuwa Mwokozi wake na kumkiri kuwa Bwana wa maisha yake. Kwa sisi wengine ambao tupo katika kabila lako, tusaidie tukufuate kwa uaminifu siku zote za maisha yetu. Naomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo, Mwokozi wangu. Amina. Dada zangu, asante kwa kusikiliza. Mpaka wakati ujayo, mubarikiwe.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.